Sasa unaona ule mfanyikazi mwenye tulikuwa na yeye, juu mimi vile nilitokanga post niliendanga kwa kazi, unacheki.
Mhm. Mm.
Sasa kwa kazi naye niko na ule mfanyikazi. Sasa ikabarikiaje, ule mfanyikazi ndiye ananishughulikia, unacheki.
Mm.
Aya, ule demu wa karao akanipigianga, akaniambiangaje amepata kazi. Na mimi pia vile niliumia, mimi sikuambianga. Mimi semaje, acha juu ngori ni mimi, ngori ni yangu, acha nikufe na ngori yangu. Sasa kunipigia hivi akaniambia hata amepata job. Hiyo mara kwanza nikiendanga alikuwa anakaa na mama yake hapo na job, unacheki. Alipata job tao, anataka hata nimpige support. Mimi na nikamwambia mimi hata niliumianga nikiendesha nduthi. Unaona hata sijamwambia sababu ni kama nilikatangwa. Ah, yeye naye amewaka moto aje. Sasa hizo pikipiki mnaziendeshanga aje? Unafaa uendeshe pikipiki pole pole, unacheki.
Mhm.
Mimi sasa ndo najua nini na mimi najijua ni nini imenifanyikia na huyu najua namkoroga, lakini yeye haelewi. Sasa yeye ni kunirushia tu, ananirushia, namwambia ah, sawa, hata nimeshasikia, nitakuwa very careful kwa barabara, unacheki. Sasa na yeye mimi niko mgonjwa. Sasa unapataje? Mimi namuonyesha niko mgonjwa, naye anaonaje? Ah, hiyo ni kama achukuli kitu serious, unacheki. Akakuja ndio amepata mboka. Sasa akaanza akaniambiaje, kenye nataka nimsupport, kenye nataka mimi nimsupport, nimshikilie kwa fair, unacheki, hawayuko fiti. Mimi na yeye sasa, mimi mnaelewa hali yenye niko, nikaonaje, alafu ikakuaje huyu mtu hii tudo tunye ananiitisha ni tudo twingine tudogo, yani saa zingine ananiitisha mbao, saa zingine 10 bob. Sasa unaonaje sasa ni mnyime mbao, unaona? Alafu the job kakuwa shaingia, ndio hata kama mimi sikuwa na hiyo uwezo wa kumsupport hiyo saa hii hiyo masaa fair, mokoro wake alimshikilia, unacheki. Sasa akiwa pale job ndio sasa anaitisha hizo tumbao, unacheki, tu 30 bob. Sasa unaonaje? Ah, kuliko mtu wenyewe akaenjaa na ashaniambia situation yenye wako na mimi nawajua venye wako, wacha nimtumie, unacheki. Sasa nimekuwa nikimshikilia hivyo, ndio niko na hasira, huyu anielewi kwa nini, unaona. Lakini pia nikijisikizia mimi mwenyewe nikiangalia naonaje hii kitu imekuja na sababu. Juu unapata nilikuwanga weak na huyu naye unajua sana ni pressure aje. Ah, mazee sasa ananiambia hata niko njaa, unaona. Sasa unashinda amekuishia hata 50, wewe washindwaje? Ah, nitakaa hapa ama nitaokolea huyu, unaona. Sasa hapo unabidiaje? Ndio nimeanza kujikaza kaza juu hata kama niko na huyu kijana ananisaidia huyu mfanyikazi, kuna vitu yeye hawezi, unaona. Ah, leo kuna client walishaleta vitu inafaa zitengenezwe. Sasa mimi sasa huyu unajua ananionyesha yeye haelewi kenye mimi napitia, unaona. Sasa mimi nachukulia tu opposite, naonaje wewe sitakujaji na juu unanisaidia kuamuka, hata mimi nitakushikilia, ndio uelewi nini napitia, unaona. Lakini unaona hata yeye anusu, sisi wenyewe tunaona, si wenyewe ndo tunajua kenye imefanyikia huyu jamaa, unaona. So unaona hata ananisaidia kuamuka, unacheki. Ah, ndio naamka amka tu, ndio pia yeye anani pressure aje, unacheki. So tu ndio mshikanga mkono hivyo, bado niko na ule kijana. Job inakuwa job ni mingi na kila job umepatiwa deposit, unaona. Haya, saa zile tuligonjeka, kuna maclient walikuwa wanakuja, si ati wako wanakuja. Sasa unapataje wakikuja zile do wakitupatia, unatoa kidogo mnakula, alafu ingine unanunua stock umalizie huyu client, unacheki. Sasa kazi zilikuja zikakuwa mingi, zote zinataka zimaliziwe, do ya kumaliza itoshi. Juu mtu anakupatia half, ukimaliza job hivi unakujia half, unacheki.
Mm.
So siku moja hivi ni utumianga ule juu ilifika mahali manguo zikakuwa chafu, So unaona ule mwingine naye alishaniachanisha, hata hataki kujua vile inaendelea, unacheki? Sasa ilifika mahali manguo zikakuwa chafu, nini, nyumba ni chafu. Juu huyu kijana naye niko nao ni youth bado. Unaona? Nataka hata kama ni youth, si youth wote wanapenda maji. Unacheki? Aya. Sasa nikatumianga ule dem fare. Wewe fanya hivyo, kuja Sunday. Ufanye nini? Si Sunday mnakwanga off eh. Wewe come, alafu kuko hivi na hivi. Na mimi si nilikwambia niliumia na bado mimi nakushikilia mkono. Na tulioneshwaje sisi ni mabro na sis. Sawa. Wewe fanya hivi, wewe come. Wewe dem unajua ukula fare. Unakula fare ya mtu mgonjwa. Mimi usemangaje kama hutaki mtu, we mwambie. Unacheki? Mwambie mimi sikutaki. Na siku unasema hutaki na kikuletea gift unachukua, then ikifika pande ingine wewe unakaza. Unacheki? Kama hutaki mtu hutaki pia vitu zake. Unacheki? Sasa nikiendelea tu kupona pona hivi, sikuwa naweza kufanya kazi the whole day. Ni ile tu, na tena kazi ningeweza kufanya si ati ni ile ngumu, ni ile kazi light light tu, alafu napata time mingi na kupumzika. Sasa kitu 5 hivi nimepumzika hivi. Ile tu roho inakataa. Ushisikia roho kuna masaa mtu ushitembea usiku hivi kwa giza, alafu unasikia nywele imesimama mara moja pa. Hiyo unakuwa umesense danger, unacheki? Sasa msi mimi niko kwa nyumba hivi nimedoze, nasikia roho inakataa. Wewe toka tu uende angalie jamaa fulani fulani. Tuko tumefanyanga na yeye business fulani, sasa tuko tumemalizanga. Mimi nishatoka. Ilikuwa far. Ni place ulikuwa upande tuktuk. Ndio nishatoka nimeenda. Sasa nikikuwa hiyo place, customer ananipigia. Uko wapi? Hata niko place fulani, wacha nichukue tuktuk nikuje. Kufikanga hivi kwa duka, sasa mimi najua nakuja ni customer. Juu customer aliniambia anataka kuniona, kuna vitu fulani anataka. Kufikanga hivi kwa duka, boy wangu ananiambiaje, ule boss wa ule mkoro wako, mkoro wa boss wa ule madamu wako amekuwa hapa na makarao wawili wawili. Mimi sasa ni hiyo story kuisikia hivi, nikaisikizia, nikaitafakari, nikaona hao walikuwa wamekuja kunitishia. Alafu ilikuwanga nika holiday fulani hivi. Unacheki? Nikajua hao wamekuja kunitishia, na sasa juu ilikuwa Friday, wanishike leo, nikae Saturday, Sunday waniachilie. Hizo ndio hesabu nilipiga. Unacheki? Sema ni sawa. Sasa si nikakaa hapo sasa niwaongoje. Na ule karao nikampigia simu. Si nilikuwa namba yake. Sasa hapo si ndio nikajua huyo ni karao, hakuwa customer ule mwenye alinipigia. Nikamwambia nishafika. Akaniambiaje, wewe kuja post, wewe ujilete wewe mwenyewe. Unacheki? Na akiniambia hivyo, akaniambia mimi ni askari. Nataki tukushike, tukuaibishe. Nimeona uko na kazi nzuri. Kazi nzuri. Unaona walikuja kwa duka, kwa hivyo waliona zile vitu nimeunda, unacheki? Mumwambiangaje, mi hata hiyo kesi nilishamalizana nayo, na nikaitoa kwa roho. Nikaachana na hiyo story, tukamalizana hivi. Tena siku ingine sasa ule karao mwenye aliniokoa akanipigia. Akaniuliza, sasa wewe ile kesi uliamua aje? Mimi nikamwambiaje hiyo kesi tumeshaongea na familia tukamaliza. Naona hata tu mimi hakuna kwenye tumeongea na familia, lakini ile yani kufunikia kuoneshaje, ni sawa, hii maneno zingine wacha tutakuja kuongea, tutaongea huku chini tumalizane. Unacheki? Juu mimi sasa hata sasa nilishaitoa sasa kuenda huku kwa post.
Niliona hakuna haja. Lakini sasa wewe usifanye hivyo. Unacheki? Mimi nilifanya hivyo juu sikuwa na mtu wa kunishauri. Juu unaonaje, nilienda kwa posti peke yangu. Unacheki? Ningekuwa na mtu wa kunishauri hata angeniambia hapana, wewe tufanye hivi na hivi. Unaona? Sasa nishamwambia hivyo, nikaambia huyo karao mwenye aliniokoa hivyo, tukamalizana. Sasa life iendelee. Tena siku hiyo tu asubuhi asubuhi nimekaa hivi. Tena karao. Sasa ndio nikatoka. Ni ile tu sasa unasikia roho hapana, we toka. Ndio nimetoka. Tena ndio wao makarao tena walikuja tena wawili. Mimi nashindwaje? Kwani hao makarao, unaona mimi hao makarao sikuwa nawachukulia vibaya mimi. Juu hao unajua mimi niliachana kesi. Huyu naye kesi yake alikuwa anaendelesha. Sasa hao wanasikiza mwenye mlalamishi. Juu analalamika sana. Na Kenya alikuwa analalamikia, alikuwa anasemaje yeye Kenya anataka alipue mlango na alipue macho hii. Macho hii. Mlango ilipwe na macho hii na alipwe. Na ile pesa ya kutumia hosi. Mimi sasa si boy wangu ananiambiaje? Makarao tena walikuwa hapa. Walikuwa hapa tena eh. Sasa mi hujuangaje kwenye wanatengenezea yangu pikipiki, juu wanakujanga na pikipiki. Unacheki? Wamekuwa hapa saa ngapi? Hata wametoka tu saa hii. Sasa si mimi naenda bezi ya pikipiki. Naona karao moja. Mimi sikuwaona wakikuja. Lakini naona karao moja ako na uniform. Sasa ni utaka kwenda kumuulizaje? Mlikuwa mnanitafutia nini? Unaona? Juu mimi nashinda nguo, mimi ndo niliumia. Unaona? Na bado nyinyi bado mnanifuatilia. Na mimi niliachana na hiyo kesi. Unaona? Sasa ndio ile naenda kumkuta hivi nimfikie. Tena vile naenda kumkuta hivi tisha naye kuna tisha fulani tulikuwa kuna place fulani alikuwa anatufundisha. Lakini tulikuwa tumekaa bila kuonana. Anatokea hivi mbele yangu. Sasa ndio ile namsalimia tena tunaanza kuongea. Sasa anipatia story zangu lakini sasa akili yangu iko kwa ule karao. Kulipe to story to story to story. Nikamwambia aje? Ile tu kufunguka mimi napitia shida fulani na fulani. Alafu pia anatujua. Kumbe kulifanyika hivyo. Sasa ile kuongea ongea nikamwambia hata nilikuwa nataka kuuliza ule karao walikuwa wanatafutia nini. Unaona? Huyo teacher ananituliza, anituliza, natulia. Ule karao naye anamaliza kutengenezwa pikipiki, yeye anaenda. Unaona? Mimi naye teacher si ashanituliza, mimi nikarudi. Mimi kitu yenye sasa kurudi kukaa kaa hivi kaza kujiuliza, mbona alikwenda kuuliza ule karao hiyo swali, kwa nini wanitafutia? Mbona ule teacher alitokea na tumekaa sana bila kuongea? Kwa hivyo kuna kitu mbaya ingefanyika hapo, maybe ule angehacked because hizo ni maswali za ujinga. Askari mtu akienda kuripoti kwa polisi, askari ni kutumwa au kutumwa. Unacheki? Na hata utapata na huyo mwenye anatuma askari si ati ataenda, yeye ndio amepokea hiyo kesi, lakini si yeye ataenda. Yeye mwenyewe hata anaweza piga simu kuko kuna askari wako patrol huko. Usikiaje nini mchukue mtu fulani mkuje na yeye, unaona? Sasa yeye ule kama ningeenda kumuuliza pengine angekasirika na kitu fulani mbaya ingefanyika. Ndio uchichana kufanya nini? Anakuja anatokea. Unacheki? So mimi huendelea tu kukaa hapo. Huwa narudi alafu narudi kwa duka naendelea kukaa hapo. Hiyo story inakuja inaisha isha inaisha isha inaisha kabisa. Sasa inakuaje? Ule kijana mwe tulikuwa na yeye, sinakwambia madamu wako anampendanga. Huyo kijana sasa madamu sasa unajua mimi madamu ananiogopa, hizi ongea na mimi. Sasa inabidi aongee na ule kijana. Unacheki? Ule kijana ananihangaishangaje. Sasa unajua madamu anamwambia je, ndio ambie mtu wangu. Zile macho ile anishughulikia haraka. Unacheki?
Sasa ule kijana naye sasa unajua yeye akipatiwa ripoti lazima alete. Unacheki? Inabakiaje? Sasa ule kijana amekuja ameniambia. Ule kijana nihangaishangaje? Anataka mada kila sana shinda kiniambia ambia hiyo kitu. Sasa naye ikakuaje? Hiyo siku yenye amekuwa akiniambia, sasa hii siku yenye aliniambia mwisho, kuna client fulani alikuwa amekujanga. Alafu sasa mimi naye vitu za madamu, mi bado niko nazo. Unaona? Alafu napata tuko tunauzanga hadi manguo zile madolizi hizi. Sasa huyu client alikuwa amekujanga akauliza hizi madami utaniuzia how much? Akamwambia ni za madamu, ni za wife yangu, lakini pengine nimuulize. Na inaweza kuwa kama how much. Sasa mimi ndo tuliendanga tukanunua na madamu. Si tuko tunafanyanga vitu together. Unaona? Nikamwambia nitakupatia na thao thao. Mimi naye kutunza kitu najua bado ziko mpya mpya tu, lakini kwa tena mguu zake ile kuhamahama juu hiyo business ilikuwa kitambo, mguu za damu hazipatikani. Unacheki? Hiyo ilikuwa asubuhi. Nikamwambia acha ndamuuliza, na huyo madamu alikuwa anazitaka. Lakini sasa mimi siwezi uza bila authority ya huyu. Unaona? Madamu ndio huyo, tushamaliza na yeye ule client, ndio huyo madamu nikampigia. Kijana si ashaniambia hivyo, mimi nikapigia madamu nikamwambiaje, unasema unataka macho ine na mimi saa hii sina do. Lakini kuna client fulani alikuwa anataka hizi dami tunaweza ziuza, juu alikuwa anataka na thao thao, hiyo ni thao mbili. Alafu hiyo do we uweke, naye mimi nikipata do ingine nikurushie. Juu macho ile ilikuwa 5000. Unacheki? Haya. Sasa si ndio hiyo nishamuelezea hivyo akaniambia ni sawa. Mimi nishaenda kwa ule madamu. Huyo madamu na yeye nishamwambia dami, nimeongea na wife amesema anaweza uza. Huyo madamu na yeye kigod god tu hivi akaniongezea kazi nyingine. Hiyo kazi akanitumia 9000 juu pesa yote ilikuwa kazi mingi. Pesa yote ilikuwa inakuja 18,000 plus damu plus 2000 ya damu, akanitumianga 9000. Macho ine si ni 5000. Na hii pesa umejua nimetumiwa ni pesa ya kazi. Inafaa ianze inafaa inunue material hiyo kazi ya madamu ya ianze. Unacheki? Alafu sasa hiyo mimi naye mimi siwezi fanyia kazi nje. Mimi napenda kufanyia kwa workshop. Juu workshop iko na every tools. Alafu unapata hii wera yetu iko na a lot of tools. Tools ni mingi. Unaona? Sasa ukifanyia nje unaweza fanya ndio, lakini but uta work hard because huwezi beba tools zote. Na kama ni machines huwezi beba machines zote. Unacheki? Sasa ndio hiyo nishamwambia hata do imepata pesa fulani nimeshatumiwa, hiyo ni God. Kumwambianga hivyo naye akaniambianga ni sawa, wewe fanya hivyo, acha nikupatie namba ya daktari wa macho ine mwenye atatuletea. Alafu unapatangaje hata mimi sababu ya kurudi chini, huyu madamu ndio macho yake kuwe na shida, aliumianga akiwa kwangu. Unacheki? Na sababu yenye ilifanya yeye aumie, unaona hii kuka ya nini? Kuna hii nini, hii pressure cooker hii ya kupika mahindi, ya kupika githeri. Madamu wangu ni mtu anapenda githeri sana. Sasa aliombanga hiyo pressure cooker. Oh. Na yeye hakuwa anajua kutumia. Sasa sijui mtu wa mwenye kumpatia ni kama kumexplainia vizuri. Sasa yeye si ameshapatiwa, akakuja akanunua, tulikuwa na kajiko, akanunua kamakaa, tumakaa, akashanga hiyo nini, hiyo jiko, akaweka hiyo pressure cooker. Mimi nilikuwanga job hiyo wakati, sikuwa. Sasa yeye blanda yenye alifanyanga, unajua kuna kongana kale ka kifuniko ka black, kale ka pale juu. Yeye aliendanga kafungua kale ka kifuniko. Na ufo ufungue hiyo kifuniko.
Unacheki? Aufaa ufungue hiyo kifuniko hata kidogo. Kufunguanga hiyo kifuniko hivi, ile pressure kuka, unajua ile pressure nayo inakuangaje? Ndio bado haijafika masaa ya kutoka, lakini inakuanga iko karibu. Sasa imefunguliwa na yeye amefungua, yeye na yeye sasa anafungua kama inama hivi, ile pressure inampiganga uso. Unacheki? Sasa hata ukijana akiniambia hizi vitu ndio naona nakazanga, lakini na sababu yenye nafanya nikaze si ati niko na do, ni venye wewe unaona ni kama nakunyima na mimi sina do. Unacheki? Na sasa juu ya uliumia kwangu, acha nijisacrifice. Ile do ya material nachukuanga, natoa 5000, tunatuma na macho ine. Daktari analetanga hiyo macho ine. Alafu sasa yeye naye inakuwa ametulia. Sasa namuulizanga aje na ile mlango ni aje, si nienda nikatengeleze? Ananishow hapana, wewe usitengeleze. Na hosi hapana, mimi kitu nilikuwa nataka ni macho hii, macho hii. Unacheki? Sasa si unaona ameanza ku cool down. Haya. Sasa si ni life iendelee. Yufikanga mahali sasa ule jamaa, ule kijana nilikwambia kuna bed nilileteangwa ya hardwood. Unacheki? Sasa yufika mahali huo jamaa sasa anaanza kunipressure, anataka bedi yake. Unacheki? Na sababu inafanya atake hiyo bedi yake